Tengenezewe chakula, kwa hiyo haifai kupikwa chakula msibani. Kuna mwingine ananyanyuka anasema, bebeni masufuria, bebeni pilau, pelekeni msibani. Sasa kila mmoja akibeba pilau, kila mmoja akabeba sufuria lake, tukapeleka msibani, hicho chakula kinakwenda kumwagwa. Wala hadithi haina maana hiyo, tafsiri yake ni
Ndio hivyo Waislamu wanafaa kuangalia dini yao, wasifanye mambo kwa sababu wanakuta watu wanafanya, wao pia wanafanya kipofupofu tu. Kwanza wewe leo unakwenda mtu wako anapofariki, unakwenda kumpikia pilau mtu wako huyu, watu waje wale hapa. Pilau inahusiana vipi na kusamehewa mtu wako huyu? Pilau inahusiana vipi? Hizi ni magharama ambayo unajitia wewe, haikusaidii wala haimsaidii yule maiti. Ndio unamuona Mtume sallam alipofariki Jaafar bin Abi Talib katika vita vya Mu'ta, Mtume anawaambia watu wake manyumbani, isna'u li ali Jaafar ta'aman fa innahum qad asabahum ma yushghiluhum, watengezeni watu wa Jaafar chakula, kwani imewafika jambo ambalo linawashughulisha. Maana yake mimi na wewe ambaye hatuhusiki pale, hatuhusiki damu, tunakwenda kutoa pole katika taazia. Tukienda pale twende na chakula, mwenye chupa ya chai, mwenye chupa ya uji, mwenye sufuria ya nyama nzito, mwenye sinia ya wali.
kusudia wafiwa, sio wafiwa, kwa sababu wana jambo linalowashughulisha, na nyinyi majirani mpo, muwasaidie kuwapikia chakula, ndio isnau. Sawa, watengenezeni chakula, kwa maana muwapikie maiti hao wale wafiwa. Tunaelewana eh? Muwapikiwe chakula wafiwa, tunaelewana? Kumpikia maiti sawa, chakula kupikiwa wafiwa sio yani si hoja kwamba chakula hakipikwi. Tunaelewana hapo eh? Inapikwa. Na kutolea mfano, mama au mimi mama yangu kafariki, nikamtolea sadaka, inamfika au haimfiki? Ya pesa inamfika au haimfiki? Ya chakula inamfika au haimfiki? Kwani chakula lazima kiwe hakijapikwa? Naweza nikatoa chakula kilichopikwa, inamfika au haimfiki? Sasa unanikatazaje kupika? Niwapikie watu kwa lengo la kwamba hawa ni ndugu zangu wamekuja, sawa, nikaona wamekuja kutoka mbali na nina uwezo, sio? Nikanunua chakula nikapika, nikawapa watu ile sadaka wakale, nikanuia ya Rabbi, thawabu hizi za chakula hichi zimfike mama yangu, kuna ubaya gani? Kwa hadithi hii haikatazi mtu kupika chakula cha mzee wake. Yaani mimi nampikia mama yangu chakula ili watu waliokuja kumzika mama yangu wale, thawabu na sadaka imfike maiti wangu. Anatokea mtu mmoja anakwambia, chakula cha msiba kipo ni haramu. Kakwambia nani? Wakati Mtume alichokikataza ni wafiwa wao kupika chakula, sio chakula kupikwa msibani. Naelewana mabwana hapo? Bwana tu tunafahamiana. Sheikh, tuko pamoja? Sawa. Wanafuata hivi haki na ikataza kataza hivi vitu.